Pinpin anaendelea vizuri na ndio maana hata aliweza kujumuika na timu yake ya taifa ya Guinea. Yeye hana mashaka na tutakuwa naye Misri.
Msemaji, ndiyo taa
Elie Mpanzu mwalimu aliamua kumpumzisha kwa sababu alishaona kuna hatari ya kuja kuumia, na mechi hii tumecheza kwa tahadhari kubwa sana. Kwa baada ya mwalimu kuona kuna hatari ya kuja kuumizwa, akaamua kumpumzisha ili wasije wakatutilia mchanga kwenye pilau letu na Al Masry. Joshua Mutale anakuja kwenye utimamu na ubora wake, alafu huku na Joshua Mutale, huku una Volcano Elie Mpanzu, huku una Kibu Dennis Prosper, huku una Ladack Chasambi.
ndio uongee kwa kufumba macho.
Kila ukiangalia kwenye kikosi cha Simba unaona mbuzi.
Eh? Kumbe kweli wanaonekanaje?
Wachezaji wetu kusema ukweli wana huo ubora wa kumtisha mpinzani kiasi cha kuona ni mnyama na sio binadamu. Kwa hiyo yote hii ule aliyokuja nao kutoka kwao Zambia itakuwa ni maafa makubwa kwa wapinzani, lakini kama haitoshi itakuwa ni faraja kubwa kwa Simba Sports Club. Hebu jaribu tu kuvuta picha. Joshua Mutale anakuja kwenye utimamu na ubora wake, alafu huku na Joshua Mutale, huku una Volcano Elie Mpanzu, huku una Kibu Dennis Prosper, huku una Ladack Chasambi. Joshua Mutale anakuja kwenye utimamu na ubora wake, alafu huku na Joshua Mutale, huku una Volcano Elie Mpanzu, huku una Kibu Dennis Prosper, huku una Ladack Chasambi.
Ndio uongee kwa kufumba macho.
Kila ukiangalia kwenye kikosi cha Simba unaona mbuzi.
Eh? Kumbe kweli wanaonekanaje?
Wachezaji wetu kusema ukweli wana huo ubora wa kumtisha mpinzani kiasi cha kuona ni mnyama na sio binadamu. Kwa hiyo yote hiyo sisi wanasimba tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu sana Joshua Mutale aweze kurejea kwenye ubora wake. Akisharejea kwenye ubora wake, na mimi kwa hili nipende kuwapongeza wanasimba. Wamekuwa ni watu ambao wanamsapoti sana Joshua Mutale, hawamkatishi tamaa, muda wote wamekuwa wakimshangilia, muda wote wamekuwa wakimpa matumaini na moyo, na muda si mrefu Joshua Mutale atarejea kwenye utimamu wake na atakuja kuisaidia Simba Sports Club kutimiza malengo yetu. Malengo yetu ni yale ambayo tuyaweka wazi: ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ubingwa wa CRDB pamoja na kuvuka kutoka robo finali ya kombe la shirikisho Afrika.
Tumewaona hapa Che Malone Fondoh pamoja na Pinpin Camara wakija hapa kuwasapoti wenzao kwenye mchezo leo. Hali zao zikoje? Umesema kuzungumza madaktari mara baada ya
Amerejea jana Che Malone baada ya kufanyiwa matibabu nchini Morocco. Kwa hiyo kwa sasa anaendelea kufanyiwa nursing. Anaendelea kufanyiwa nursing na madaktari wetu hapa, huku akipitia ripoti ya kitabibu ambayo ametoka nayo Morocco, ili tuweze kujustify ni kwa muda gani ataendelea kukaa nje. Lakini kwa sasa ataendelea kuwa nje kwa maana ataukosa mchezo tarehe 2 dhidi ya Al Masry, na hata kuwa sehemu ya wachezaji ambao wanasafiri usiku wa kuamkia leo kuelekea Misri kuwafuata Al Masry.
Pinpin vipi?
Pinpin anaendelea vizuri na ndio maana hata aliweza kujumuika na timu yake ya taifa ya Guinea. Yeye hana mashaka na tutakuwa naye Misri.
Msemaji, ndiyo taa inaendelea kuwaka nyekundu kwamba ubingwa wa CRDB Simba anautaka kweli kweli.
Ya ubingwa wa CRDB hatujauchukua muda mrefu, kwa hiyo ni katika makombe ambayo tunayahitaji sana, na kama haitoshi mwaka jana tumeishia hatua kama hii kama sikosei dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo kuvuka kwanza kutoka hatua ambayo tulikwama msimu uliopita, msimu huu kufika robo finali, tayari hayo ni development, ni maendeleo kwa upande wa timu yetu. Sasa robo finali si sehemu ya kuizungumzia Simba Sports, nusu na finali yake na ubingwa ndio vitu ambavyo Simba tunataka kuviona kwenye kombe la CRDB. Kwa hiyo tumefuzu, tunakwenda zetu kwenye michuano ya exclusive. Tukitoka huku tutakuja kubanana hapa nyumbani.
Semaje?
Semaji, kuna taarifa yoyote kuhusu Elie Mpanzu aliyetoka dakika kipindi cha kwanza?
Elie Mpanzu mwalimu aliamua kumpumzisha kwa sababu alishaona kuna hatari ya kuja kuumia, na mechi hii tumecheza kwa tahadhari kubwa sana. Kwa baada ya mwalimu kuona kuna hatari ya kuja kuumizwa, akaamua kumpumzisha ili wasije wakatutilia mchanga kwenye pilau letu na Al Masry.
Semaji, tumemwona Aishi Manula leo.
Swali ya mwisho kwa mujibu wa afisa
Kuhusu Manula
Hilo
habari wa TFF.
ametupa moja, tumalize moja
yani hilo ndo la mwisho.
Mimi
la mwisho tu kuhusu na Manula semaji.
naheshimu mamlaka.
La mwisho ili hapo kuhusiana na Manula,
Ndio ile hapo.
Yes.
tuambie semaji.
Aishi Salum Manula ni furaha kubwa kwa wanasimba, amerejea kwa muda mrefu hatujamuona, lakini amerejea wiki hii na amefanya mazoezi na wenzie na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, progress yake ni kubwa kabisa, na leo amekuwa sehemu ya mchezo huu dhidi ya Bigman. Ni faraja kubwa kuona mlinda mlango aina ya Aishi Manula anarejea kwenye kikosi, na kumbuka tunakoelekea ndiyo kugumu zaidi. Huku tunakoelekea ndiko ambako hatima ya kila mtu inakwenda kupatikana. Hatima ya ubingwa inapatikana, hatima ya nusu finali inapatikana. Kwa hiyo Aish kurejea kwenye kikosi ni faraja kubwa, kwa sababu mwalimu sasa anakuwa na option, aende na Ali Salim, aende na Manula, aende na Pinpin Camara ama aende na Abel Hussein.
Sijakuona kwenye kikao kule Benjamin Mkapa.
Kikao cha Madon kile.
Wewe sio Don kule.
Mimi nasubiri waniletee taarifa.
Unasubiri alafu uzimwage.
Mnacheza mchezo
Unacheza mchezo.
Sisi tunasubiri ratiba.
kwa mnacheza
Unaenda basi mawili au moja.
Mbuzi hatuwezi kuacha.
Huyo ni Mtale Joshua Mtale mara baada ya kupata kuwa mfungaji bora, mchezaji bora wa mechi, mashabiki wamemwita kwa ajili ya kumpa zawadi.
Elie Mpanzu mwalimu aliamua kumpumzisha kwa sababu alishaona kuna hatari ya kuja kuumia, na mechi hii tumecheza kwa tahadhari kubwa sana. Kwa baada ya mwalimu kuona kuna hatari ya kuja kuumizwa, akaamua kumpumzisha ili wasije wakatutilia mchanga kwenye pilau letu na Al Masry.
Semaji, tumemwona Aishi Manula leo.
Swali ya mwisho kwa mujibu wa afisa
Kuhusu Manula
hilo,
habari wa TFF.
ametupa moja, tumalize moja
yani hilo ndo la mwisho.
Mimi
la mwisho tu kuhusu na Manula semaji.
naheshimu mamlaka.
La mwisho ili hapo kuhusiana na Manula,
Ndio ile hapo.
Yes.
tuambie semaji.
Aishi Salum Manula ni furaha kubwa kwa wanasimba, amerejea kwa muda mrefu hatujamuona, lakini amerejea wiki hii na amefanya mazoezi na wenzie na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, progress yake ni kubwa kabisa, na leo amekuwa sehemu ya mchezo huu dhidi ya Bigman. Ni faraja kubwa kuona mlinda mlango aina ya Aishi Manula anarejea kwenye kikosi, na kumbuka tunakoelekea ndiyo kugumu zaidi. Huku tunakoelekea ndiko ambako hatima ya kila mtu inakwenda kupatikana. Hatima ya ubingwa inapatikana, hatima ya nusu finali inapatikana. Kwa hiyo Aish kurejea kwenye kikosi ni faraja kubwa, kwa sababu mwalimu sasa anakuwa na option, aende na Ali Salim, aende na Manula, aende na Pinpin Camara ama aende na Abel Hussein.
Sijakuona kwenye kikao kule Benjamin Mkapa.
Kikao cha Madon kile.
Wewe sio Don kule.
Mimi nasubiri waniletee taarifa.